Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwa neema yake kunipa nafasi ya kuzungumza na wewe mambo machache, hasa kuhusiana na wito ambao Mungu amenipa kule nilitoka na hapa nilipo na ninakoelekea. Kwa majira na wakati wa Bwana uliokubalika, Mungu mwenye rehema na neema aliyeniita toka nikiwa mdogo mpaka sasa. Ningependa tu kueleza ukweli kutokana na maswali mengi ambayo nimekuwa nikikutana nayo toka klipu hii ilipoonekana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa vile watu wengi walikuwa wanajua nilikokuwa natumika ambako ni Safina Radio FM, kwa wazazi wangu, kwa walezi wangu ambao wamenifanya leo niwe hivi nilivyo, nawapenda sana. Kiukweli kama wiki tatu zilizopita Mungu alinisemesha kwa habari ya wito alioniitia, kwa sababu kabla aliniambia niwepo Safina mpaka wakati ule ambako ataniambia cha kufanya. Na nilipokuwa kwenye maombi nilielekezwa na Mungu nionane na Prophet David Richard ambaye awali sikuwa namfahamu, ila hilo jina nilipata nikiwa kwenye maombi, na ikanibidi nimtafute, na nilipomtafuta nikajua kwamba yuko Dar es Salaam. Ndipo nilipoelekea Dar es Salaam kwa maagizo ya Mungu, na akaniambia kwamba yule ni mtumishi wangu na nimempa maagizo kwa ajili yako, atakuelekeza na kukuambia cha kufanya. Na nilipofika, kama unavyoona hiyo kilipo hapo, ndicho kilichotokea, na akanipa maelekezo kwamba napaswa kufungua huduma sasa na kusimama kama mtumishi wa Bwana. Na nimetii na kukubali, na niseme tu ukweli kwamba taratibu zote nikiwa kama mtoto na nililelewa na wakurugenzi wangu Dr. Daniel Lema na Mama Lema, nimefanikiwa kuonana nao na nimezungumza nao vizuri na kueleza, na namshukuru Mungu kwa moyo wa upendo na wa kipekee ambao amewapa na kukubali kuniachia kama kijana wao na kama mtoto wao, na kunieleza kwamba hapa ni nyumbani na wewe ni mtoto wetu, madam Mungu amesema sisi hatuwezi kupinga. Kwa hiyo kwa nafasi hii nataka nimalize maswali ya watu kwamba Mungu ameniita na nimetii na nimekubali. Na sasa nikueleze ya kwamba tarehe 27 mwezi huu wa 9 itakuwa ni Jumapili ya mwisho wa mwezi. Tutakuwa na ibada nzuri sana na ya kipekee ya matendo makuu ya Bwana, lakini ikilenga kutambulisha na kuzindua rasmi ile huduma ambayo Bwana amenipa, na tutafanyia pale Corridor Spring Hotel kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Mambo mengi utayafahamu pale. Utajua mtumishi Emmanuel Malisa ni nani na ametoka wapi, alipitia wapi na wito ambao Mungu amenipa. Kwa hiyo nikualike, tutakuwa na wageni wengi, tutakuwa na watumishi wengi, tutakuwa na Pastor Kevin Weber Mwakalinga, lakini pia ugeni kutoka Dar es Salaam akiwepo na baba yangu ambaye Mungu amenipa kwa sasa ambaye anaitwa Prophet David Richard, atakuwepo pamoja na timu nzima kutoka Dar es Salaam. Nikuombe uwepo, usikose. Mungu wa mbinguni akubariki. Mambo mengi na mazuri utayafahamu siku hiyo ya tarehe 27. Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu ikufunike. Nitafurahi kukuona. Ninaomba mueleze na jirani yako, na jirani yako amweleze jirani yake. Katika jina la Yesu, amen.